Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Habari za asubuhi na karibu kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi. Sikiliza, haina haja ya kukata tamaa, haina haja ya kuvunjika moyo. Nataka nikwambia kwamba bado nafasi unayo na bado fursa unayo. Ni kweli imeshindikana kwa nguvu zako, imeshindikana kwa akili yako, imeshindikana ulivyoshirikisha ndugu, majamaa, na imeshindikana hata ulivyotumia fedha, haukuona matokeo yoyote yale. Nataka nikwambie jambo moja, kwa Mungu yote yanawezekana. Sijawahi kumuona yeyote yule aliyemtumainia Mungu halafu maisha yake yakabaki vile vile jinsi alivyo. Na ndio maana muda huu utaenda kusikiliza ushuhuda wa mtu ambaye kwa muda mrefu alikuwa akitafuta kazi na alikuwa anakosa, lakini siku moja aliamua kuja kanisani na kutumia imani yake, na utaenda kuona nini ambacho kilichotokea.
Listen now to the result of faith.
Nilikuwa nahangaika sana kupata kazi. Baada ya kutumia maji ya hapa, nashukuru nimepata kazi.
Eh?
Na kila muda meneja ananipigia simu kwamba nihudhurie kazini.
Kwa muda gani yanawezekana? Haiwezekani. Yesu yupo, hayupo? Kwa muda gani ulikuwa hauna kazi?
Muda mrefu sana.
Nimerudi tena. Hakika umeona jinsi gani ambavyo imani inavyofanya kazi. Kwa sasa hivi asubuhi, kama uko tayari kuunganisha imani yako pamoja na mimi, kile ambacho kimetokea kwa udada ndicho kile kile kitaenda kutokea na kwako pia. Ningependa uandae glasi yako ya maji na CV zako kama uko nazo, barua za maombi yako ya kazi, kwa sababu dakika chache kutoka hapa tunaenda kufanya maombi kwa ajili yako.
Join us for a moment of prayer.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu, ninaomba sasa hivi kwa ajili ya watumishi wako Bwana, kama walivyoamini na wameamua kuunganisha imani pamoja na mimi. Yesu wangu, nakuomba uende ukafungue milango, uende ukafanye njia pale pasipokuwa na njia. Bwana, uende ukaangushe vikwazo vyote, vizuizi vyote vinavyomzuia huyu mtu asishinde ile kesi, asipate kazi, asipate mafanikio, wateja wasifike kwenye biashara yake. Kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, vikwazo vyote kule kazini vinavyomzuia yeye, vinavyomkwamisha yeye asipandishwe cheo, ninakukemea sasa hivi, we muovu, na giza lako lote utoke katika maisha ya watu, uachilie nyota zao, uachilie kazi ya mikono yao katika jina la Yesu. Toka, nenda kuzimu. Mungu wangu, natumia fursa kuyabariki ya maji. Naomba uweke upako wako, uweke nguvu zako, hata atakavyoenda kuyanywa haya maji kwa imani, hakika badiliko, ukombozi utaenda kuonekana kwenye maisha ya watumishi wako katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Mtu wa Mungu, barikiwa sasa hivi popote ulipo. Amen. Naweza kunywa maji mengine na usoni, mengine nyuzia kwenye biashara yako hapo, na hakika utaenda kuona Mungu akiyabariki maisha yako. Tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maombi ya wafanyakazi, mpaka kesho ambapo mchungaji Justice ataenda kuwa pamoja na wewe. Mungu akubariki. Kwa heri.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo.
Barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi.